Ndivyo utakavyofanya kwa msaada wa Mungu.
Ninyi wazazi mwamini maandiko matakatifu ya Agano la Kale na Agano Jipya kuwa neno la Mungu la kweli?
Amena.
Ndiyo, tunaamini yote.
Ndiyo, tunaamini yote.
Amen, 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 amena, amena.
Ndiyo, tunaamini yote.
Ninyi wazazi mtatumikia maandiko haya matakatifu kwa kumlea mtoto wenu?
Amena.
Ndio tutakavyofanya kwa msaada wa Mungu.
Amen, amena.
Ndivyo utakavyofanya kwa msaada wa Mungu.
Amena.
Ndiyo tutakalofanya kwa msaada wa Mungu.
Amena.
Tafadhali karibu wachungaji, karibuni. Mara kachupa kadogo, mara kachupa nani. Asante sana. Anaitwa nani huyu mwanaume? Daniel Itanya. Kabla hatujahitimisha kitendo hiki cha kumleta mtoto mbele za Bwana, kitendo hiki cha wazazi kuapishwa kwa ajili ya huyu mtoto, tafadhali tunaomba kanisa lote msimame kuwa mashahidi wa Bwana kwa ajili ya kitendo hiki. Watu wote msimame, lete mikono tumbariki mtoto. Masia Mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, ni saa nzuri ambayo watakatifu wote kanisa lako tumekubaliana kumsogeza mtoto Daniel Itanya mbele zako, mbele zako katika vitanga vya mikono yako. Sisi wachungaji wako na wazazi wako, Daniel Itanya, tunakuleta mikononi mwa Bwana kama Yusufu na Bikira Mariamu walivyomleta Yesu kwa ajili ya kujenga kazi ya Mungu na ufalme wake. Mtoto tunakuleta mikononi mwa Mungu. Tunatazama ulimwengu ulivyoharibika. Ulimwengu umeharibika. Ulimwengu umeharibika. Wazazi wamefanya vizuri kutafuta sehemu ya kukuficha. Wazazi wa Musa walienda kutafuta sehemu ya kumficha mtoto, kwa sababu Farao aliwatafuta watoto bebi za kiume kuwanyonga, kuwaua. Wakaenda watafute wapi atafichwa mtoto. Kwa Yesu yapo maficho mazuri. Kuna nafasi ya kukuweka e Daniel Itanya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wazazi wamekuleta, wamejitafutia sehemu ya refuge, wamejitafutia sehemu ya kukuficha, kama Lameki alivyomficha mwanaye Nuhu. Ulikuwa ni wakati mbaya, ardhi imeisha laaniwa, ulimwengu umelaaniwa. Mungu ameamua kuhukumu kwa maji, kwa gharika. Mtoto huyu alizaliwa, lakini pamoja na ulimwengu umelaaniwa, pamoja na ardhi imekwisha laaniwa. Oh, Lameki akamwita mtoto huyu ni Nuhu, ni baraka, ni faraja. Sasa huyu mtoto kwa sababu alimficha mikononi mwa Mungu, alipokuwa mkubwa, ni huyu alitimiza agano la ukombozi. Bwana akamwambia jenga safina. Huyu alijenga safina, kikawa kizao cha kwanza kilichosalia na wanyama, kila uzao wa mnyama. Kwa sababu hii, hata kama ulimwengu uko jinsi ulivyo, wewe tumekutenga na ubaya wote wa wakati wa siku za mwisho. Katika jina la Yesu tumekuweka wakfu, tumekataa kila roho chafu juu ya maisha yako, aina zote za uharibifu.
Tumezitenga mbali na wewe aina zozote za mapepo wabaya katika jina la Yesu Kristo wa Kana ya Galilaya. Uko wakfu wewe pepo chafu unayesumbua watoto, degedege na hewa mbaya, toka kwa jina la Yesu Kristo. Usemereka tangu dakika hizi, mkono wa Bwana uyafiche maisha yako. Utakapokuwa kijana mkubwa, e Danieli, ufanane jina hilo, upate kumtumikia Mungu katika jina la Yesu Kristo. Bwana abariki kifua cha mama kutoa chakula kizuri kwa ajili yako. Bwana afungue milango ya baraka kwa wazazi wako, kila waingiapo, kila watokapo, wawe na mafanikio. Oh, haleluya! Kisha Bwana akukumbuke siku ya mwisho. Ndani ya jina la Yesu Kristo ndiye Bwana na mkombozi wetu, tunakubariki. Amen.
Amen.
Leteni kakigeregere. Asante sana.
Huyu ni mchungaji wangu.
Asante sana.